Na mfuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Mechi kati ya Kagera Sugar pamoja na Young Africans ambao huo mchezo tayari umeshatamatika na ulichezwa kule mkoani Bukoba, na tunafahamu kwamba matokeo yalivyotokea kwamba Young Africans pamoja na Kagera Sugar wote hawakubahatika kupata goli la aina yoyote. Lakini kwenye mchezo huo bwana, kuna vitu vizuri sana ambao vimewavutia watu wengi. Baadhi ya uwezo ya baadhi ya wachezaji, uwezo wao umeonyeshwa na udambwi udambwi, tunasemaga udambwi udambwi, huwa unaonyeshwa na baadhi ya wachezaji wa Young Africans pamoja na wachezaji wa Kagera Sugar. Kati ya udambwi udambwi ambao ulionyeshwa au kati ya wachezaji ambao viwango vyao vilionyeshwa vizuri, unakutana na huyu Ivory Coast, beki namba 2 wa Yanga Yao Kouassi. Yao Kouassi ameonyesha kiwango kizuri sana na alikuwa anauchezea mpira kama ulivyo, yani yeye ndio anauamrisha afanye hivi afanye hivi, anaenda na mabeki wawili anawageuza, anafanya hivi, lakini bahati pia haikuwa kwao kupata ushindi au kupata alama tatu au kupata goli la kuweza kuwapatisha alama tatu muhimu. Lakini pia mtu mwingine alionyesha uwezo wa hali ya juu mno ni Pacome Zouzoua. Huyu uwezo wake kila mtu anaufahamu kwamba Pacome Zouzoua ana uwezo gani, ana uwezo wa kiasi gani, na hii leo pia alionyesha uwezo wake japo hakuweza kupata matokeo, lakini ile namna ambavyo anavyochezea mpira, ana uwezo wa kudaki, ana uwezo wa kwenda kupita kati kati ya wachezaji watatu hadi wanne na akatani over kama wanajua wenyewe Pacome Zouzoua michezo yake ni ya namna gani. Ana uwezo wa kutembea juu ya mpira kama Neymar. Huu uwezo pia anao kukiwa na mabeki wachezaji wapinzani wakiwa wamemzunguka. Hapo ndipo tulipoona utamu mzuri na tuliona game nzuri, ilikuwa ina purukushani hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba game ilikuwa nzuri na viwango vilivyoonyeshwa ni vizuri. Naamini msimu huu wa pili wa NBC Tanzania Bara ligi kuu hii utakuwa ni msimu mgumu na utakuwa ni msimu mzuri sana. Yaani ukikosa kuangalia mechi moja umekosa kitu kizuri sana. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.